Kama Mungu kabisa, ni kama Mungu kabisa. Yaani Bwana Mengi, yaani afadhali nimekuona. Kwanza sina maneno mengi ya kuzungumza, nina kazawadi sana kazuri sana ambako nataka nikupatie. Eh? Nina kazawadi eh? Kwa hiyo kama hautojali, ningeomba kabisa tukutane sehemu tukakae, ili tuzungumze, nikwambie nikupe kazawadi.
Hivi we kaka, unanijua mimi wewe?
Nakujua eh.
Nashangaa na umetaja jina langu, mimi sikufahamu, yaani sijawahi kuona, ndo mara ya kwanza.
Yaani nakujua vizuri sana mimi. Nakujua sana. Na hapa unapoona dadangu, nina zawadi nzuri sana ambayo nataka nikupe. Tafadhali. Eh? Unipe kamda kidogo tuende sehemu tukakae ili nikupe hako kazawadi ambako ninako hapa nilipo. Eh? Uko tayari dadangu? Naomba tu yani na tafadhali tuende tukae sehemu tuongee kidogo nikupe kazawadi.
Sawa, twende.
Tuende mama, twende. Naomba tukae kidogo hapo. Tuzungumze kidogo. Kwanza kabisa dada yangu, ninashukuru sana kwanza kuitika wito wangu huu. Eh? Unajua katika hii dunia kuna vitu Mungu anafanya vitu vya ajabu ajabu ambavyo ukivifikiria mpaka unachanganyikiwa kichwani. Eh? Sasa bwana dadangu, Mengi, nafikiri unajiuliza kwamba mimi nimekufahamu. Mimi nakujua. Eh? Sasa zawadi bwana ambayo mimi nataka nikupatie ni ya upendo wangu mimi kwako. Eh? Mimi bwana nakupenda sana. Na nimeota njozi mara kadhaa ya kwamba wewe ndiye utakaye kuwa mke wangu mimi. Hmm? Nimeota mara nyingi sana kwamba wewe ndiye utakaye kuwa mke wangu mimi. Eh? Na ndio maana nikakwambia uje tuongee. Eh? Kwa sababu kwanza ninakupenda sana. Hmm? Nakupenda sana. Uko tayari nikuoe kabisa uwe mke wangu mimi wa maisha?
Eh! Haya ndio maajabu. Mimi niko tayari.
Uko tayari?
Lakini mimi hapa, mimi tu kama mimi nishaolewa zaidi ya mara 20.
Eh.
Umeona sasa?
Mm.
Nishaolewa zaidi ya wanaume 20. Sijui naelewa zaidi ya wanaume 20. Alafu hapa nilipo, kama utakubali sawa, mimi nakwambia ukweli.
Mm. Mm.
Naishi kwa bibi yangu na shangazi yangu na baba yangu. Kwa yani wote hao sisi ni wachawi. Mimi mwenyewe hapa ni mchawi. Alafu pia sisi kwetu kuzaa marufuku. Kwa hiyo mimi nikibeba mimba natoa. Nikibeba mimba natoa. Alafu pia na majanga mengi. Nina ukimwi, natumia dawa.
Yaani mpaka najisikia kulia kabisa. Kwa hiyo umesema una ukimwi
Ukimwi.
na umeshalala na wanaume
Nishaolewa, achana na kulala. Nishaolewa zaidi ya wanaume 20.
zaidi ya wanaume 20.
Sasa bado wale wa kulala nao hata siwakumbuki wengine. Lakini kwa vile wewe Mungu amekuotesha kwangu, huenda na mimi ndio njia hii ya kutulia kwako.
Ah, wewe nani?
Nakupenda bwana.
Ah, wewe hapana.
Ah, wewe. Ah ah.
Dada, sikiza nikwambie kwanza. Unasikia? Mimi nafikiri nitakuwa nimekosea njia. Eh? Kwanza nimekufananisha, maana mtu ndiye kuwa namtafuta, naona kama vile anafanana na wewe lakini sio wewe.
Hadi jina tunafanana.
Eh, huyo mtu mimi niliyekuwa namtafuta anaitwa Mengi. Na wewe unaitwa Mengi, kwa hiyo nimekufananisha.
Ah, mimi bana nakupenda wewe. Kwa wewe si Mungu amekuagiza kwangu?
Eh.
Yaani amekuotesha yaani kupitia mimi, yaani mimi ndio niwe mke wako.
Eh.
Ah, mimi nataka bwana unioe.
Nimekufananisha dada yani.
Ah, mimi nataka unioe bana.
Ah, nimekufananisha sio wewe.
Usiku haulali nakwambia wewe ukikataa kunioa.
Ay, ay, ay.
Ninavyokwambia ni ukweli. Kwa bibi nikamwambie. Alafu
Ay, ay, ay.
uchawi.
Ngoja kidogo. Sasa nataka ukojoa.
Nitakupeleka.
Nimekufananisha.
Ni mimi mwenyewe unanifananisha mimi mwenyewe.
Ngoja nikanye kidogo. Nataka kunya. Wapi?
Si huko unakwenda.
Ya. Sasa ngoja nikwambie kidogo. Nakuja sasa hivi.
Ah, twende.
Sasa dada yangu, unajua nakupenda lakini ngoja nakuja sasa hivi.
Ah, twende kama
Kanya kidogo.
Twende wote bana.
Ngoja.
Ah, tunaenda wote.
Na nakuja.
Lakini na wewe si ukubali tu.
Ai, ai, ai.